Bwana Yesu asifiwe sana. Tutatembea na neno ambalo linasema kwamba hapana kukata tamaa, na neno hilo linapatikana katika kitabu cha Luka sura ya 18 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Kulikuwa na mama mmoja mjane ambaye alikuwa anadai haki yake, lakini kwa muda hakupata majibu yake. Ndipo alipomwendea jamaa moja ambayo anaitwa kadhi, labda kwa jina lingine tunaweza kuita wanasheria hawa wanaotoa haki. Lakini yule bwana yeye alikuwa hamchi Mungu wala hakuwa anamjali mwanadamu yeyote. Utaona vile mtu huyu alivyokuwa hajali mtu wala hamchi Mungu, ingekuwa vigumu sana kumpatia mwanamke huyu haki yake. Lakini pamoja na hivyo, yule mama hajakata tamaa. Aliona kwamba hawezi akapata sehemu nyingine kupatiwa haki yake. Ndipo alipoendelea kumwendea, akamwendea pamoja na maudhi na dharau na vitu vingine ambavyo alikutana navyo, lakini pamoja na hayo hakukata tamaa huyu mama, pamoja na kuto kumcha Mungu, pamoja na kuto kujali mwanadamu, lakini aliona vizuri sasa, kwa sababu mama huyu hakati tamaa, anamwendea kila mara, akaona vizuri ampatie haki yake, aondoe ile udhia. Endelea kumweleza Mungu haja zako, shida zako, mahitaji yako, na wala usichoke. Hata kama utaona kwamba Mungu kama amechelewa, lakini bado wewe endelea kumuomba Mungu wako. Tuna mfano mwingine katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 na mstari wa 13 mpaka mstari wa 18. Biblia inasema kwamba hata kama umepatikana na mabaya, endelea kuomba, ita watu wengine wakusaidie katika maombi. Usikate tamaa, useme kwamba sasa naenda kujinyonga, naenda kunywa sumu. Yale si malengo mazuri, lakini nataka nikutie moyo tu kwamba pamoja na kwamba unaweza kupatikana na mabaya katika ulimwengu huu, ni sawa, lakini usikate tamaa. Iwapo una shida ya aina yoyote, tabu zozote, mpe Yesu nafasi. Yeye ametoa kauli yake akitangaza kwamba mtu yeyote atakayekuwa na shida, amelemewa na mizigo mizito, yeye yuko tayari kumpumzisha. Haleluya! Ninampenda Yesu kwa sababu yeye habagui, hachagui, hana kabila ya kusema kwamba kabila hii hapana, rangi hii hapana. Yeye anapenda wote, anasema njoni kwangu ninyi nyote, mweupe na mweusi, mfupi na mrefu, mnene na mwembamba, anakaribishwa. Mwito huu ni wa watu wote. Haleluya! Kwa hiyo hata kama una shida, una matatizo makubwa, umepatikana na mabaya, Yesu yupo tayari ili akupumzishe. Nataka nikualike kwamba mpe Yesu maisha yako. Yesu amekabidhiwa vitu vyote mbinguni na duniani. Ana uwezo wa kusamehe dhambi, ana uwezo wa kuponya magonjwa, ana uwezo wa kukutulia mizigo yako uliobeba mizito. Ndio maana anasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,